Bon après-midi chez vous. Merci de nous recevoir chez vous. Votre émission Dialogue Sacré, une émission qui traite diverses thématiques théologiques, traditionnelles, doctrinales, des thématiques ou des sujets qui divisent aujourd'hui l'Église dans le corps du Christ. Quand nous parlons du corps du Christ, nous voyons plusieurs confessions religieuses. De même, aujourd'hui, dans notre deuxième partie, sur la question qui a été traitée la fois dernière, où nous avons dit vrai ou faux, Jésus est Dieu. Cela a divisé deux confessions religieuses. Nous avons l'église pentecôtiste qui disent que Jésus-Christ est Dieu, ainsi que dans l'église islamique ou chez les musulmans, eux reconnaissent Jésus comme prophète et disent Jésus n'est pas Dieu. Voilà la question que nous allons traiter encore cet après-midi. Bien-aimés, j'aimerais juste vous dire que essayez de nous écrire, car les appels, vous êtes tellement nombreux qui nous appelez. Alors on ne saura pas vraiment vous répondre en direct. C'est alors que nous vous prions de nous laisser vos messages. Lorsque vous nous écrivez au numéro qui est affiché au bas de votre écran, écrivez-nous vos questions, vos préoccupations, tout ce que vous voulez par rapport au sujet traité. Alors, en ce jour, j'ai deux invités qui nous avons commencé la fois dernière. J'ai à ma droite le sheikh Ally Nkulu que j'aimerais recevoir maintenant dans ce plateau. Bonsoir, sheikh.
Bonsoir.
Habari?
Mzuri.
Ni nguvu.
Ah, niko na nguvu.
Leo mimi naona unavala tenue, donc ni vya matata.
Ah, hapana, ni kawaida tu, ndio mavazi ya manabii.
Ndio leo uko nabii.
Ah, hii ni mavazi ya manabii ambao manabii walikuwa wanavaa. Mimi si nabii, hapana.
Wewe unavala mavazi ya manabii.
Ile ya manabii.
Ya manabii.
Ile mavazi ilikuwa anavaa Yesu.
Njo vile.
Ah, juu Yesu hakuwahi kuvaa koti vile.
Yesu kwa mfano.
Ah, alikuwa anavaa ni kanzu.
Kanzu. Ah, leo en tout cas leo ni bya nguvu sana, mutuanjikie ma SMS na pa WhatsApp, byote biko bizuri sana. Oui, à ma gauche, mais on a apôtre Aaron Kiota, visionnaire des églises Jésus-Christ, seule solution, à qui nampokea. Bonsoir papa.
Bonsoir pasteur John.
Bon après-midi.
Merci beaucoup.
Papa, ni je leo?
Ah, trop bien.
Muko bien?
Tena bien sana.
Yasha kuvalia leo tenue ya ba Yesu, na saa Yesu ashikuvala kile tenue.
Bon, Yesu akuvala ile tenue, alivala nkanju parce que yeye ni Muislamu, hajaelewa kwamba msacerdoce kulikuwa manteau. Manteau ni yenye Aaron alikuwa anavala ni costume.
Costume.
Costume, koti.
Donc mule temps yabo na mu temps yetu ni bio bimoya.
Ah bon, unajua kwa mambo ya mavazi, j'espère que haina mu ordre du jour. Sinon kuvala kanju unaonyesha tu kama vraiment c'est une autre chose et puis koti njo vazi inapasha kuvala makuhani. Parce que Aaron, Mungu ndio alimwambia bamtengenezee costume.
Voilà.
S'il le veut, je lui donne le verset biblique.
Ah, leo hatuna kumambo mavazi. Leo question inasema vrai ou faux, Jésus-Christ est Dieu. Donc émission ilipita tulisemeza sana, tulikalia pa mtoto wa Mungu. Alors leo tunapenda kuingia mu vif na sheikh Ally alisema nini? Anasema eko tayari kubatiziwa. Eko tayari kubatiziwa. Na wewe vile uko pale utetuanjikia vrai ou faux, Jésus-Christ est Dieu. Alors ile ma bile munetuanjikia bile bio naleta sondage ya kucomprendre na vile émission iko naendelea. Leo mi unaanza na apôtre Aaron Kiota, eko na 5 minutes ya kuonesha kama Yesu Kristo ni Mungu. Asante baba, mona sauti.
Merci beaucoup. J'espère que tungali na maminiti mingi. Tunawasalimu wote wenye kutufata, Wakristo wote tunawasalimu na ndugu zetu katika mwili Waislamu, lakini ambao hatuchangii nao imani moja, nao tunawasalimu pia. Kwa hiyo kia kwanza juu tuendelee na débat kuhusu habari ya uungu wa Yesu, la divinité de Jésus.
Ndio.
Yesu kwa mbele kwanza ni Mungu, na kabla nioneshe Yesu ni Mungu, napenda nirudie mahali tuliachia, sababu ni mwalimu. Tuliachia pa mahali ya kusema kama yeye shehe alisema ikiwepo kama Yesu ni Mungu, juu ya nini Yesu aliomba Mungu?
Sa baba, baba.
Hapana kwa baba. Kama Yesu ni Mungu, ile ndio kesho yake. Juu baba na Mungu ni vitu viwili vinaachana.
Ndio.
Juu Mungu ni ensemble ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ndio Mungu.
Mungu ni ensemble ya Baba, Mwana na Est-ce que yebo bile banabijua?
Roho Mtakatifu. Ile. Kule ndio watu ya kwa tutafika atabijua, ndio maana alikuja hapa ili Afundishe oui.
alikuwa kufunda. Ah, okay.
Kwa hiyo tunakuja ku mambo ya ikiwepo shehe atakatala que Yesu si Mungu juu aliomba Baba. Kumbe Allah naye si Mungu juu naye aliomba Mungu. Ndio maana tutasoma mbele kwenye Kuruani, Surtout napenda sana tafsiri ya Wakenya ya 2016. Inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii. Al-Ahzab 56e verset. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii, enyi mlioamini msalieni na msalimu kwa salamu. Asema donc Allah, Mwenyezi Mungu, c'est-à-dire Dieu. Unaona? Mungu na bamalaika bake banakusanyika, beko banamwombea nabii. Sasa tunajiposer question, ye ni Mungu anamwombeaka nabii kwa Mungu gani? Sasa kama Yesu, ikiwa yeye shaitiki kwamba ni Mungu sababu aliomba Mungu, sasa Allah hapa ameomba Mungu kwa Mungu gani? Hiyo ni ya kwanza, tupenda tumsaidie kuonesha kusema kwamba Yesu na Mungu, kusema kwamba Yesu kuachanisha mwana na baba biko tofauti, sababu haina sababu ya kuzaliwa kwa si tunazala kimwili. Ah, ile biko ni ya un esprit parce que Jésus est le fils de Dieu, il est l'âme de Dieu, il est la parole de Dieu. Donc ile parole ikavala mwili, neno la Mungu likivala mwili, hayampoteza Mungu bali alipo. Sasa tunakuya pa hii fashi ili tusaidie tena shehe, sababu leo nayo kama ana kazi ya kuandika sana. Al Anis al al bo a, An-Nisai Qur'an inasema 171: enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Mariamu. Sijui kama uko unanifuata vizuri. Napendaka mtu uko unanijibia ndio tunatembea vizuri.
Okay.
Sikia andiko vile nasema, inasema mwe batu badini, msipite kiasi katika dini yenu. Unaona? Mwenyezi Mungu katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam, yake Yesu Kristo, ni mtume wa hakika ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaenda hapo. Na neno lake tu alilompelekea Mariam. Manake Yesu ni mtoto wa Mungu mwenye alikia tu kuneno lile lenye alimpelekea Mariam. Kula tuna nako tena tatizo juu shehe Juma jana aliitika kabisa Yesu ni mtoto wa neno, na pale na Qur'ani yake hawezi kuikosea. Shehe mzuri sana huyu, tena mwalimu mzuri. Kwa hiyo tunarudia pa hiyo fashi. Qur'ani inasema hivi. Qur'ani inasema aishi pale nani Pastor Johnny aishi pale, nasema na ni roho. Sikiliza huyo Yesu tena, na ni roho iliyotoka kwake. Manake Yesu anakuwa kwa mbele neno la Mungu, kisha Yesu anakuwa roho. Sasa tukienda kuetid ya bumungu wa Mungu, Mungu ni nani? Jean chapitre 4 inasemaje? Mungu ni roho na wanaomwabudu watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na Qur'ani inasema Yesu ni roho, manake huyu mtoto huyu alikuwa kwa neno na yeye ndio roho. Na kama ni roho, manake na Biblia inasema kitabu cha Yohana chapitre 4 ukisoma 24 verset unashuka inasema Dieu est esprit, Mungu ni roho. Sasa tungali tunaendelea pale kwa sasa, paka sasa Qur'ani ingali inamuonesha Yesu kwamba huyu Isa bin Mariam njo Mungu roho, sababu yeye ni roho. Sasa tunaenda hapo, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo yeye ni neno, oro neno njo Mungu, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Niko na masurprise mingi yenyewe leo mwalimu wa Kiislamu atajifunza.
Hivi mnasema hapa ni mpaka vya mubibi.
Ni Qur'ani, mimi niko kwenye Qur'ani, iko na hayo Qur'ani pale.
Hii ni Quran.
Ndiyo.
Okay.
Tunaenda tunarudia pa hiyo fashi. Kwa hiyo Qur'ani nasema kwamba hiyo Yesu alikuja kwa neno tu lenye Mungu alisema, kisha na ni roho.
Na ni roho.
Yesu ni roho.
Okay.
Kwa hiyo kama Yesu akiwa roho na Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, kumbe Yesu ni Mungu roho. Kama Yesu akiwa neno na Biblia inasema katika mwanzo Mungu alikuwa neno, kumbe Yesu ni nani? Ni Mungu, kwa sababu yeye ni neno. Siaishia hapo, kwa niko natafuta ni hapa. Inasema basi muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msiseme utatu. Komeni, itakuwa kerini kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu, hapa ndipo kwa mambo yangu. Hapa unifuate vizuri bwana journalist. Inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Nani mwenyeko Mungu mmoja tu? Mwenyezi Mungu.
Okay.
Safi. Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Ametukuka. Sijui kama mimi napenda kuona nijibia itakuwa ya maana.
No, papa bila kufuata.
Narudia hapo. Inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Mungu
Ule mwenyeko Mungu mmoja tu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Safi. Sasa tunaendelea tena. Maandiko yanasema hivi, ametukuka. Ule mwenyewe anatukuka ni nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Safi. Ametukuka Yeye ule mwenyeko yeye ni nani? Si Mwenyezi Mungu. Ametukuka yeye na kuwa ana mwana, na kutukuka, ametukuka yeye na kuwa na mwana, ametukuzwa yeye. Kama kipindi tunaweza kuisoma mkurani ya Kifaransa.
Ah, okay.
Donc ametukuzwa, ametukuka yeye Mungu. Ule Mwenyezi Mungu ule anatukuka yeye Mungu anatukuzwa pale penye il est glorifié, c'est glorieux pour lui d'avoir un enfant.
Ah, ok. Merci papa.
Donc pour Mungu kulingana na Qur'ani hii iko nazungumza hapa, Mungu ana mwana.
Ndio.
Sasa tunaenda pa Jean chapitre 5. Sijui kama miniti yangu ipo.
Miniti yako shakwisha.
Inaisha yote.
Shakwisha 5 minutes shakwisha.
Basi ni safi. Basi tunaheshimu muda.
Ah, tubaki mbele pale mambo ya roho.
Ndio.
Ila anasema ni roho.
Ndio.
Ah, che bia leo ni bia nguvu sana. Écrivez-nous au numéro qui est affiché au bas de votre écran, mutuandikie s'il vous plaît, mushite m'appelle tellement ya mingi mna yake Shalom Télévision ni chaîne iko suivie partout, Kasumbalesa, Kipushi, n'en parlons pas, Likasi, donc tukunenda mbali sana, les gens nous suivent de partout. Alors, au lieu de nous appeler, tunemisi bapendwa, nous vous aimons beaucoup, mutuandikie. Mutuandikie. Leo apôtre Aaron shokwasha kushirika sana, nasema hii vyote mimi munafata ni bya mukoran, ni bya mukoran. Mbele avant chez ajibu tufate mbele ya annonce ya publicité, parce que premier sponsor ni Shalom Télévision ndio ya émission. Na wewe ule unapenda kutusponsoriser, tunatafuta sponsor wa kutusponsoriser. Des fois mna réclamer sa minute tuku kiloko, c'est vrai, minute kiloko mnaweza télé njo vile. Kama unapenda minute ipite bwingi ipande, mwitute kuile numero iko pale, musponsorize émission s'il vous plaît. Kama muna sponsorize batakuwa na ta murefu, tunaweza beba ta 1h30. Non, leo ni dimanche, mote mshokala mu salon 1h30, tuna débattre, tuna conclure. Hein? Suivant et puis retournons après.
Beba, beba, beba. Lele! Karibiona.
Mbuta Madiako Diako.
Honorable Jean Didier Mulenda anapika kapata mushalom.
Ah. Anafanya nini?
Anaanza maaction yake ile alisema. Yo ile mushike mama. Publicité yote ku television ni $10.
Ayo.
Publicité yote ku radio ni $8.
Pole. Communiqué yote ikwe ya kilio $5 ku radio na ku television.
Ukibiti bete na madiffusion na bei tena nafanya nini? Inashuka. Kwa mwe ba pasteur munatafuta ba miyue.
Ah.
Na wewe ule unatafuta ma croisade, ma campagne d'évangélisation, kuya wapi?
Okay. Ku Shalom Television.
Ku Shalom.
Mwabali muko ni vya kudiffuser, muko na ma message yenu, munatafuta bantu ba miyui. Tunashusha bei ya ma émission spéciale. Paiement avec $100 ku television uko na deux diffusions.
Avec $80 unapata des diffusions ku radio.
Hata mu majournal yetu télévisé unapenda kupita juu ya ma message mbalimbali, 10 diffusions mu majournal yetu $160.
Mutetupata wapi? Tuko mu route Congo Kiwele, arrêt dépôt 1, avenue Mpande numéro 10. Unazibuka bu quartier Kabecha, commune Kampemba. Na Shalom Télévision, bei ni chini ni chini.
De retour sur ce plateau, munatokea kupata sport vile unasema mambo ya vile Shalom yetu bei yote biko chini, mambo yote ku bien, ba annonceur venez, ba pasteur mukwe karibu. Tunarudia na sujet yetu vrai ou faux Jésus-Christ est Dieu. Mnamshikia vile baba yetu apôtre Aaron ye anatokea kusema na bile byote alisema ni ndani ya Coran. Sasa she unajibia nini pale?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala mabi'utha rahmatan lil alamin, amma ba'd. Ukweli ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuikubali dini ya Kiislamu, mimi nimefurahi sana kwa kukutana tena mara ya pili na pasta.
Na waso wanaboka.
Mimi sina na wasiwasi wala sina na oga, kwa sababu hivi ndio vitu vyangu. Mimi chakula yangu ni yani, mimi kunako mambo ya Mungu utanima chote, lakini nipe hivi vitu.
Sawa. Karibu sana.
Nampenda pasta sana, sababu teme yetu ni kusema leo mnakonfirme kusema ke Yesu ni Mungu, lakini pasta aliona kwamba hatatoa maandiko ya kunionyesha kama Yesu ni Mungu kweli, lakini nimemkubali kwa kuwa anatafuta somo ile tuliacha juma jana.
Sababu kuna sehemu nilimwacha kusema kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu, na kama atakuwa Mungu sawa na imani ya Wakristo, kwenye kitabu cha Mathayo 27:45 inaonyesha kwamba Yesu kapelekwa msalabani na wanadamu wake, na ilipofika kenzere usiku ulipoingia, Yesu alilalamika na akapiga kelele kweli akilia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Unaniacha.
Na yeye ni Mungu. Ndio nikasema mimi najua Yesu angelikuwa Mungu alipasha kusema hivi, Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tumeachana? Mbona tu magumu kidogo nafika tu tunaachana. Kumbe hii ulizo ndio nimwachia pasa, akamwambia sasa kama Yesu ni Mungu, alimulilia tena Mungu gani? Na yeye ndiye Mungu. Mimi nifikiria pasta kunyelewa, kumbe pasta alinielewa siku hiyo. Abarikiwe pasta. Ndio leo anasema mimi naanzia pale pale. Mimi nishakubali kama Yesu aliomba. Lakini huyo Mungu kama Yesu aliomba Mungu na mtume wenu naye shana Mungu wenu ule Allah wenu naye sheko naomba. Mi maneno pasta kwanza nashukuru juu ni Mswahili. Anashinda kuelewa. Anatoa aya inayosema kwamba hakika Mwenyezi Mungu
Asibi comprendre hata bila nasoma bila shibishiki.
Ndiyo, lazima nimueleweshe. Biblia anashinda kuelewa, Qur'an ndio ataiweza? Hii ni mtihani. Anasema kwa nini Qur'ani na ndani ya Qur'ani yenu kuko aya anasema ya kwamba hakika Allah ndio Mwenyezi Mungu wao, Mwenyezi Mungu na malaika wanamuombea mtume. Sasa ile kitu utashinda kuelewa. Aya anasema ni kweli. Aya anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wanamuombea mtume, wanamtakia mtume rehma. Enyi ambaye mlioamini, nanyi msalie mtume. Maana kumtakia rehma ni kusemaje? Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad. E Mwenyezi Mungu umrehemu Nabii Muhammad. Maana umrehemu kwa sababu ni mtu ambaye alipata tabu sana kwa kuitangaza hii dini mpaka mimi, angalia mimi ni Mluba Manono, Uislamu utoke Maka mpaka nini upokee mimi. Mtume alifanya kazi kweli, inatakiwa aombewe rehma. Hiyo sio kusema kwamba eti Allah naye anamuomba Muhammad, la, sio hivyo. Maana ukilinganisha, unataka kulinganisha kama Muhammad naye ni Mungu. Sisi Mtume Muhammad sio Mungu, yule ni mtume tena ni nabii. Maana ukilinganisha yale maneno ya Yesu kulia Eloi Eloi na bwana mtume huku, utakuwa umekosea kabisa. Sisi hakuna Muislamu anamuita Mtume Muhammad kuwa Mungu. Ule ni mtume Mwenyezi Mungu, tunamjia kabisa. Lakini kama ni habari ya rehma hiyo, pasa wewe ni kutokujua. Lakini angalia kitabu chako cha Biblia vizuri, hata Yesu anakubali ile maneno. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 12:7, Yesu anasema lau mungelikuwa najua vitu vyote mngeacha. Mimi Yesu nataka rehma, wala sitaki sadaka.
Unaita na Mfrançais.
Nataka rehema, maana rehma ile nyama ambayo aliyosikia yeye pale verset iko ni Matthieu 12:7.
Okay, endelea.
Hata Yesu naye anakubali na sana, mimi nataka rehma, sitaki sadaka. Maana kurehemu hiyo Allah alimrehemu ni mtume, tuna malaika wanamrehemu mtume kwa kazi ambayo aliyoifanya. Hiyo ni sehemu ambayo ninatoka kwa sababu pasa kupaelewa vizuri. Lakini nakuja sehemu ingine kubwa sana, aliona ndio nguzo ambayo atakayelalia ili apate sport. Lakini angalia pasa, ukitegemea huko utaanguka kusema kwamba eti sijui Yesu ni neno na ukweli neno njoo Yesu kisha alizalika kwa roho. Vile vitu pasa, kwa sababu ukatoa andiko ya Jean 4 inasema kwamba Mungu ni roho na wote kumwabudu waabudu katika roho. Kwa hiyo Yesu ni roho na njoo Mungu mwenyewe kwa sababu ni roho. Sawa, ikiwa kama ni roho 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 roho, huku nako pasta utakwama. Lazima nikwambie kweli, maana unapotapiga angalia kwenye unatapikia, hii sehemu unatapikia panastahili ama hapana. Andiko kama na hii ya roho, mimi nitakusaidia. Ni ukweli. Kama ni kuanzia mwanzo kusema Yesu aliomba Baba, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Aliomba Mungu amokoe kwa sababu matatizo yeye si Mungu. Angelikuwa Mungu angejiokoa. Kwa kule kuona kuko mtu akumuokoa, ndio maana aliomba. Biblia yako yenyewe ukisoma Zaburi 68:20 inasema hivi, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Zaburi 68
Zaburi mu français ni kitabu gani?
Pasa mpe kazi. Mimi naona mzee anataka dakika yangu ziishi.
Some.
Ah, psome. Maana 68:20.
Wewe unasema mimi naitafuta.
Okay. Inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Na ndio kwa maana Yesu alipojua kama yeye Hana na uwezo wa kujiokoa. Ilibidi amtafute Mungu Mwokozi amwokoe. Na ndio kwa maana alilia hivyo. Wapi Yesu alisapoti hayo maneno kweli? Jean 12 ukianzia 37 ama 27 inasema sasa roho yangu imefadhaika. Yesu roho Mungu, sasa yeye anatamka sasa roho yake. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nitasemaje? Baba uniokoe katika saa hii. Maana Yesu kila mara ukimwambia ni Mungu, yeye anamwambia Mungu niokoe katika saa hii. Hiyo ni maneno hiyo. Sasa tunaingia kuangalia hii maneno ya roho roho. Mara nyingine pasa tutakapokuwa tuko naongea, ndio maana nisema angalia vitu ambavyo unataka kutapika na sehemu unataka kutapigia. Maana yake mimi Biblia kuna baki yake ni mimi kutengeneza yangu. Kwa sababu hii ni shaka imeza zamani. Ndio ukiangalia kuhusu
Mimi nasema unaanza kukimbia question.
Hapana, question iko niko najibu.
Parce que Bile alisema bile alibisoma mu Coran.
Utaratibu ni huyu, mimi
wanzie mu Coran juu fafanushe.
Mwacha ongee.
Basi usijali.
Mimi nacheza ni mu minute yangu pale na minute inaisha ndio pale mimi
Basi usijali, mimi najua hata mkao wawili mimi nitawamaliza nyie wote kwa sababu mimi wakati pasta anavyoongea mimi nanyamaza kimya.
Mambo ya Hatuna wawili. Hey, Sikia, mimi nakuita, mimi nemita hapa juu tu éclaircir bantu par rapport ya maopinion na diviser église. Nous sommes dans le corps du Christ.
Basi mimi naenda kwenye Koran yake, kwa kuwa unaona kwenye Biblia nitakwama sana, nishachambua huko. Akarudia kwenye Koran. Hiyo Koran mimi nampasha kwa Koran 19 asomee pa 28. Bana mwambia ewe, bana mwambia Mariamu. Watu walistajabia kuona Mariamu anapata yule mtoto maana alizungumza yeye. Koran anatuambia hivi, ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa msharati. Mariamu ndio anauliza ile maneno kwa sababu analeta mtoto. Lakini hapa akasema Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto, akawashontea kwenye mtoto yuko analala pale. Unaona, mumuulize yeye, yani mumuulize huyo mtoto. Wakasema tunazungumzaje na mtoto ambaye angali mdogo tena kwenye kitanda, atasemaje? 30 inasema yule mtoto akasema, yani Yesu akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Yesu anasema Mungu ndio ananifanya mimi niwe nabii, hapana kunifanya mimi niwe Mungu.
Ile ni Mkoran.
Koran hii ndio ile aya hii ni surati Maryam.
In surat
19 tunaanzia 18. Yesu mwana anasema yeye anifanya ni nabii. Angali ndio muujiza wa kwanza, hata Biblia hamna.
Haina
Muujiza wa kwanza Yesu. Hata ukimuuliza pasta pale muujiza wa kwanza ni upi, atakwambia muujiza wa kwanza Yesu aligeuzaka pombe. Bila hakuna. Muujiza wa kwanza wa Yesu ni wakati Mariamu anakuja na mtoto, watu wakashangaa. Kamwambia, huyu mtoto unamtoa wapi? Na ile hali mama yako hakuwa mtu mbaya, baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako hakuwa msharati. Mariamu akasema, mumuulize mtoto mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio akatamka, mimi Mwenyezi Mungu ndio ananipa kitabu na kunifanya mimi niwe nabii. Mtoto wa siku moja afu anazungumza Yesu.
Ila na Mungu sasa.
Oh, Mungu sio Mungu huyo.
Mtoto kane wa ile miaka.
Wewe usijepe kasha kwambia sema Mwenyezi Mungu ndiye ananifanya niwe nabii.
Ndio nasema ni
Maana mkinywa kwa Yesu habari ya kusema yeko Mungu, yeye hayu Yesu mwenyewe. Yesu tu hayu kama yeko Mungu.
Asa leo lizole papa. Anasema hii miujiza ya kwanza ya Yesu ni
Bo, shika miniti isha kuenea. Juu mimi naona inakuwa neuf.
Hapa ni mimi ndio mimi. Ni mimi.
Mko deja ku 9 50. Ukadre vitu bien kwa sababu ndio maana mwache
Ndio kwa sababu unaona kile kiko tatizo pale. Pastor alipewa dakika yake akafundisha. Inakuwa muda wa mimi kufundisha. Kama kutakuwa muda wa maulizo itakuwa baadaye.
Ndio hivyo. Tembea hivyo. Sasa kuko tayari miniti inakuwa 10 minutes, hatujui utampa nani.
Sababu hapa
Alikuwa shakwisha 6 minutes, mimi ndio mimi naendelesha vile, mimi namwachia na Njoo
Sasa kama kungali ingine ya kumuongezea sheo umuongezee njoo.
Juu nimalizia.
Ashamalizia.
Ndio hivyo.
Maliza.
Basi inatosha basi.
Muongezee mbele miniti.
Atafutia dakika.
Sana upatia 2 minutes.
Sawa, kama unanipa 2 minutes kwanza ubarikiwe.
Ufundishe. Nabarikiwa. Amen.
Humu ndani ya Koran hamuna hata sehemu moja Yesu anasema mimi Yesu niko Mungu. Teme ya leo si mwana, teme ya leo Yesu ni Mungu. Mimi nataka waniprove Yesu ni Mungu kwa verse gani?
Safi.
Basi.
Safi.
Huyu habari ya mwana tulimaliza juma jana. Mimi hapa leo nazama nimjue kama Yesu ni Mungu. Mimi naona ni hatari hapa Lubumbashi kunatokea Mungu mwingine wa sasa jina yake Yesu. Nastuka journalist. Nastuka.
Basi.
Kwangu inaisha, umpashie dakika zangu zinakwisha. Kama ziko nyingi nipe. Ndio nishone maandiko sasa ya kukataa kama Yesu si Mungu.
Tunamisikia, mwendelee paka kutuandikia kule numéro pale chini, maulizo yenu ndio tupatia nguvu na murudilia papa. Papa ye she anakatala, anasema kuanzia Biblia anaonyesha na miujiza ya kwanza ile Yesu alifanyaka angali mtoto, anasema asa, anasema umuprouve kwenye Biblia yako nju kwenye Coran au bicomprendre comme ça umuprouve kama Yesu ni Mungu ajue.
Nashukuru, unanipa miniti ngapi?
Bon, hapa museme nampatia 3 minutes.
3 minutes.
Ndiyo.
Safi. Kitu kia kwanza nikifikiri benye kutufuata ndio wanatufuata mahali tulikuwa. Hapa tunakuwa kumambo ya shehe anatafuta tumfundishe mali Yesu yuko Mungu. Ili tumwambie Yesu kuwa Mungu, ni sharti tujue kwa mbele mtu yote mwenye kuwa na sifa. Kama par exemple tuko mwinchi yetu, sijui kama journalist unafuata. Tuko kwenye nchi yetu, mtu mwenye kuwa na sifa ya kuwa rais, maana si ni rais mwenye kuwa na ile honneur ya kupewa, anashuka hivi watu wanalala ku stade comme président de la République, si ndio président de la République? Kwa hiyo tutaanza mbele. Kia kwanza alisema ili Yesu akuwe Mungu, sijui kama unaelewa mzuri, ni sharti kitabu kile kia Psalm ile alileta, anasema Mwenyezi Mungu ni Mungu ule mwenye kufanya, mwenye kuokoa. Kwa hiyo kama akikuwa anatafuta Yesu kujua kama ni Mungu, ifaa kuwe mwenye kuokoa. Nitajibu tu kidogo ili nipite pa hiyo fashi. Ukisoma Tito chapitre 3, Tite chapitre 3 verset chapitre 2 verset 13. En attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Donc, ile espérance na manifestation ya Mungu mkubwa aliye Yesu Kristo Mwokozi. Kwa hiyo kama Psaume alileta kusema Mungu ni mwenye kuokoa, Yesu Mungu mkubwa mwenyewe aliye Mwokozi, qui est notre Sauveur Jésus-Christ. Donc grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Tunarudia pafashi yenyewe alikuwa anaongea kuhusu habari nimpatie mahali Yesu ni Mungu. Tunaanza hapa, ndio tapenda shaanze kuandika sasa, sababu kwa kujua kama Yesu ni Mungu hailombi hata tulete matatizo, ni mambo madogo sana. Tunaanza na maandiko moja moja. Tunaanza na Timothée, tunaanza kwa mbele ya kitabu kia Jean chapitre 9. Biblia inasema hivi, chapitre 9 verset 35 inasema hivi. Biblia inasema hivi, Yesu alisikia ya kama walimtokeza nje, akamwambia, verset 37, Yesu akamwambia, umemwona ndiye yeye. Verset 36, akajibu akasema, yeye nani Bwana, niweze kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona ndiye yeye anayesema nawe. Akasema, Bwana, nimeamini. Akamwabudu, akamwabudu. Ukishuka hapa juu, Yesu akasema, Yesu alisikia ya kama walimtokeza nje, akamvumbua, akamwambia, umeamini mwana wa Mungu? Huyu bwana kipofu akamwambia, ni nani ule mtoto wa Mungu mimi nimwabudu? Yesu akasema, njoo mimi huyu mwenye hapa mtoto wa Mungu. Na nafikiri ile siku cha alikuwa anasema Yesu alete kwa mbele andiko inasema Yesu bini Mungu. Hapa Yesu mwenyewe anasema mimi mwana wa Mungu. Anasema mimi ndiye yule mwana wa Mungu. Na huyu aliposikia akampa Mungu sifa zote, akapiga magoti akamwabudu Yesu kama Mungu. Tunarudia pa hiyo fashi, anatafuta kuwatanisha Mungu na Yesu nini? Kile kilitundikwa msalabani ni mwili wa Yesu. Lakini Yesu baada ya kutundikwa msalabani, kwa sababu yeye Yesu ni neno, na neno hata kama likuwe ndani ya mwili, neno lilirudia mbinguni, na huyo Yesu yuko mbinguni hata sasa. Qur'ani yenyewe inasema mchapitre 3 kwamba Mungu asema, kumbukeni wakati nilipokuambia Isa nitakufisha na nitamleta kwangu. Mpaka sasa Isa eko mbinguni. Kwa hiyo ili tudhibitishe maandiko ile yenye kunatafuta kujua kusema kwamba Yesu ni Mungu au si Mungu, nashukuru kwanza vile shehe anakubaliana na maandiko ninampatia. Twende tukaangalie kitabu cha Qur'ani kinasema nini. Qur'ani inasema hivi, Al Amshiri mstari ya 24, donc 24. Utakuwa nihurumia mateme mimi shafusoma Kiarabu.
Coran combien?
Al Amsiri verset 24 nasema ni Coran chapitre 59 verset 24. Coran 59 24 nasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengenezaji, mtia sura, mwenye majina mazuri kabisa, kila kiliko katika mbingu na ardhi kinamtakasa.
Naye ni mwenye kushinda kwenye hekima. Hii ni sifa ya Mungu. Mungu wa Uislamu ni Mungu muumbaji. Yesu kama si Mungu, aliniuliza ile siku Mungu ni mwenye kuumba, nikampa kwenye Qur'ani kwenye Yesu aliumba ndege akaipatia sura. Na hapa Qur'ani inasema Mungu wa Uislamu ni mwenye kupatia sura. Yesu akaipatia sura ya ndege, akapuliza pumzi ya wife akawa ndege. Kwa hiyo kwenye Qur'ani kwanza ndio tukiangalia, kwa sababu kwenye Biblia najua kuna miniti nyingine itakuja ambayo nitampatia maandiko inasema Yesu ni Mungu.
Okay. Che, sauti ni kwako.
Sawa. Mimi ukweli naona pasta ananipa kazi ya mimi kumpa shule, kumpa masomo kidogo, kwa sababu hata Yesu ameshangaa sana kusikia kiongozi amemtetea. Anasema, pasta anasema hivi, Yesu ni Mungu. Kwa ushahidi, kwanza tukisoma kitabu cha Tito 2:13 kinaonyesha kwamba Yesu ni Mungu. Anayezungumza hivyo Paulo, wala Yesu hajasema. Naomba tena, narudia tena pasta, kwa kinywa kipana, afu nielewe vizuri. Nasema yani nipe andiko ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu. Lakini pasta anatoa andiko ya Tito 2:13 ambayo Paulo akiwaambia watu kusema kwamba tukitumania tumaini lenye baraka na wingi wa mafunuo, kwa sababu Yesu ni Mungu mkuu. Huyo anayezungumza Paulo. Sasa Yesu, pasta anasema hivi, wewe uko Mungu mkuu. Ni kweli? Nikiangalia kitabu cha Jean 14:28, nisipoangalia vizuri, pasta akiangalia atasikia Yesu anasema niliwaambia kama yafaa mimi niondoke, na nyinyi mnatakiwa mfurahi. Inafaa mimi niende kwa Baba, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko mimi. Yesu anabisha hayo maneno, mwe mnamuita yeye ni Mungu mkuu.
Tuende kusomea.
Aya, soma mzee tena.
Vous avez entendu que je vous ai dit, je m'en vais et je reviens vers vous. Si vous m'aimiez, vous vous réjouiriez de ce que je vais au Père. Car le Père est plus grand que moi.
Okay.
Le Père, pas Dieu. Le Père.
Le Père est plus grand que moi.
Sasa, Sawa. Hapa leo anageuka kama sasa, hapa ndio anatuambia baba ni nani na Mungu ni nani. Kwa kumsaidia nimwambie mimi nitamfunza leo. Ukisoma Biblia yako funga hivi, fungua au kumtunza kitabu, anasema hivi. Unapoona jina inatunza, ukiona baba kwa herufi kubwa inamaanisha nani? Mwenyezi Mungu. Kwa mtungaji wa kitabu ukiona kama Yesu anasema baba, maana yake ni Mungu. Kwa sababu de dis Malaki inasema, je, sisi sote hatuna baba moja? Mungu aliyetuumba sio moja? Kwa sababu gani? Kama Yesu alikuwa anamuita Mungu kuwa baba, kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mungu. Maana na Yesu anasema baba ni mkuu kuliko mimi. Ni kwa hiyo naenda si kwa baba. Lakini la ajabu pastor anatuambia hivi, hapana, Yesu ni Mungu kwa sababu ndio maana alipanda na hivi tuko naongea hapa iko mbinguni. Kumbe pastor mpaka leo yamuyua Yesu. Subiri sasa mimi nikuoneshe namna gisi Yesu yupo. Hivi unatoka mambo ya duniani unaingia mbinguni. Mimi namfuata Yesu mbinguni. Tunasoma Matendo ya Mitume.
Okay.
7:55. Hapo ndio Stefano baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu akakaza macho juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, na akaona utukufu wa Mungu akimuona Yesu akisimama upande wa kume wa mkono wa Mwenyezi Mungu. Huko mbinguni yuko akisimama, hata kiti hajapewa. Hiyo ni kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
Oui.
Na hii maneno kama tasema ni Paulo alisingizia.
Akasema mais rempli du Saint-Esprit, fixant le regard vers le ciel, vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu.
Okay. Sasa njoo Mungu. Maana ukisimama upande wa mkono wa kuume wa president unaona kwa president. Hapa tu depo alipanda mbinguni. Eko akisimama njoo upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Haja wa Mungu. Yesu, hii maneno unaijua avaa uende mbinguni au hapana? Yesu anasema ndio naijua. Wapi? Luke 22:69. Soma ile usikie. Wewe mimi nataka tu nisomee tu mzee nisaidie sana. Alafu nasikia raha sana. Na kuelewa kama Yesu mwenyewe anatamka hayo maneno.
Luc 22, 69.
Aha.
Désormais, le Fils de l'homme sera assis à la droite de la puissance de Dieu.
Kumbe na Yesu nalijua kama akipanda akitoka duniani hapa ataenda huko upande mkono kume wa nani? Wa Mungu. Maana bi maana yeye siye Mungu.
Tunakwenda pasta, Yesu mwenyewe hajui kama eko Mungu. Biblia yako ukisoma Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni umoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu naye ni mmoja, naye ni mwanadamu Kristo Yesu.
Mwasa Timothée. Tusome ya mwisho.
Ah, Premier Timothée 2:5.
Njoo yenyewe ya mwisho tunashia pale.
Ah, wewe ndio nikatie unyo unaona dakika. Yaani mimi hata ukinipa saa nzima nitakalata maandiko nyingi tu bila hata kutatone.
1 Timothée 2 2:5.
2:5.
Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme.
Sawa. Maanake yeye ni mpatanishi tu kati ya sisi na Mungu. Mungu anataka kwenda kwa Mungu, Yesu. Yesu wewe nipeleke kwa Mungu twende. Anakufikisha pale. Yeye ni mpatanishi tu sisi na Mungu. Yeye si Mungu. Maanake kama labda kama kutakuwa Biblia nyingine yenyewe itatengenezwa leo, mimi nitakubali, lakini kama ni hii, Yesu hajawa Mungu.
Okay, asante sana. 5 minutes yako inaenea. Merci beaucoup ya kurespecter wakati.
3 5.
Non, nilifikisha mu 5.
Ah, unamwonea pasta?
Hapana, na yeye nilimpatia sasa.
Ah, okay, okay.
Simone, pakati.
Okay, merci, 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 merci.
Mimi nakatala mtu mmoja ndikia sasa no journaliste kungambo. Ah ah. Sie tu ku media iko libre. Shalom ni media iko libre. Nuna maana couleur rouge blanc. Nikusema shia tuna parti. Tuko libre.
Okay.
Ah, merci beaucoup. Oui papa. En tout cas, mimi namsaidia na kusoma na mimi kama nitamsaidia kusoma.
Bon, Haina shida.
Nimpatia na moins 5 minutes. Njoo twende haraka.
Nashukuru sana kwa sababu naona shehe amehangaika sana. Na kuhangaika kwa shehe ni mambo, ni jina ndio inamhangaisha.
Kukutwa.
Ah, jina inamhangaisha sana.
Ndio.
Sababu na mimi namuelewa kwa sababu naona viwango niko naenda naye hajafikia mule viwango kuelewa vile. Kwa hiyo jina mbele Yesu, neno Yesu ni jina la Mungu kwa kukomboa ulimwengu. Na huyo mwana wa Mungu ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo kile kilichotundikwa msalabani ndio huyo mwili ulivalwa wa mtu wa Mariamu. Akisema kwamba mwana wa watu, maana yake ni pale penyewe alikuwa mumwili ulitoka kwa mwanadamu Mariamu.
Ndiyo.
Lakini haikumpunguza yeye kuwa Mungu. Napenda sana yeye kwa kukatala Yesu si Mungu, anaitika mabarua. Lakini tukitaka kumpatia mabarua ya kumuonesha Yesu ni Mungu, aitiki. Timoteo, napenda Yesu mwenyewe. Na ukijua mtu akijitetea mwenyewe kwa mimi niko Mungu, huyo anakuwa na shida. Naanza naye na kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 9. Esaïe chapitre 9.
9 6.
Isaya, voilà. Esaïe Voilà.
6. Au 9 5.
Ah, tunaanzia pale kwa sababu ile ndio nilikuwa napenda pamoja na ile Korani, alafu itakuwa inabebana vizuri zaidi.
Esaïe 9:5.
Inasemaje?
Car un enfant nous est né, un fils nous est donné.
Mtoto anazaliwa, atazaliwa. Safi. Ule mtoto atazaliwa ni nani? Na ule mtoto tulipewa ni Yesu. Aha, atakuwa
Et la domination reposera sur son épaule.
Safi.
On l'appellera admirable,
Ataitwa admirable, conseiller, Mungu,
conseiller, Dieu puissant, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix.
Tuache pale. Tutauliza sasa kitabu cha Waibrania.
Ndiyo.
Tunaenda mbele kuhusu habari ya ubaba. Shehe anasema eko napenda sasa majina mi, vile anaenda kwa majina kule sasa ndio kwenye anaisha huyu.
Ndio.
Sababu tukienda kwenye majina, Mungu ni jina, Baba ni jina. Sasa tukienda kwenye majina hapo sasa tutakuja tena wiki kesho na hii somo lingine tutaendelea kuongelea kuhusu habari ya Muhammad vile ni mtume wa uongo. Tutaongelea vingine tu kuhusu imani ya Uislamu. Uislamu kisha kufa wanaenda wapi? Tunakuya hapa kitabu kia Jean chapitre 10 verset 30. Inasema hivi. Jean 10 verset 30 inasema hivi. Na Yesu Biblia inasema hivi. Bwana Yesu anasema mu Jean chapitre 10 verset 30 inasema voilà.
Inasema moi et le Père
Mimi mimi na baba yangu ni mmoja. Maanake kama akireconnaître que Yesu aliomba baba njo Mungu, selo yeye. Kama baba njo Mungu. Na Mathayo chapitre 28 inasema mwende mkabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Maana tukitaka kwenda ku Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakuta kwa huyu Mungu akuwe Mungu, ifo akuwe Baba, akuwe Mwana na akuwe Roho Mtakatifu. Akikuwa Roho, ayampisha yeye kuwa Baba. Akikuwa neno, ayampisha yeye kuwa Baba. Akikuwa Baba, hayampisha yeye kuwa Mungu. Sasa twende tukaone kama Yesu ni Mungu. Anasema mimi na Baba ni mmoja. Tomaso akamwambia, utuambie tu Baba ule tufanye, inatutosha. Yesu akamjibu nini? Yesu akasema anayeniona mimi tayari anamuona nani? Manake mwenye kumuona Yesu anamuona Mungu. C'est-à-dire que Baba ni ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Kwa hiyo kama anazungumza Baba ni ndani yangu na mie niko ndani ya Baba, ina maana kama huyu Yesu neno, huyu Yesu mwana na Baba habaachanishwi. Kwanza nashukuru kuona shehe wa kwanza kuitika ke Yesu yuko kuume kwa Baba. Mishi yaonaka shehe mwenyewe anaitika Yesu yuko mbinguni.
Ndio.
Na kutanaka na wale Baislamu banasemaka Yesu hayuko, huyu yuko tu tayari karibu kuwa pastor kabisa. Sababu ile njo mahali ambapo watu hawaitikake. Juu baba hawaitiki kama yuko kuume kwa Baba. Akiwa kuume kwa Baba, tunaenda 1 Jean chapitre 2. Juu pale ndio penye yeye alipenda chapitre 5. Pale ndio penye alipenda kuongea sana kuhusu habari ya Baba. Ili niendelee kumalizia na mavitabu sasa vinasema Yesu ni Mungu.
1 Jean 5.
5, samahani, 1 Jean chapitre 5 tunaanzia pa verset, tunaanzia hata pa verset 8.
Ok, verset 8.
Sisi nasema
l'esprit, l'eau,
tunaanzia hata pa sisi. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji. Si ndio Yesu ule? Na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, lakini katika maji na katika damu. Na Roho ndiye anayeshuhudia, kwa sababu Roho ni kweli. Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni. Watatu kumbingu ni washuhuda. Wa kwanza Baba, wa pili Neno, na watatu Roho Mtakatifu. Kumbe kumbingu kwa bashuhuda bangapi? Ili bumungu bukue, ifuku kuwe Baba, kuwe Roho Mtakatifu na kuwe Neno. Sasa kama yeye Neno alishuka, hawezi kumlomba Baba. Si niko kwako journaliste, wewe ulikuwa unasaidia, wewe unaonekana huko Muislamu.
Hapana, si Muislamu.
Wewe ulikuwa unasaidia shehe.
Ah, nilikuwa nasoma.
Sasa andiko nasema hapo. Soma hata mule mwako ni pa verset sasa na
Si nous avons le témoignage des hommes, le témoignage de Dieu Est plus grand.
Nakwambia pale unasoma.
9.
Panga mimi niko pa 7.
Pas 7. Ah, non, il y a trois qui rendent témoignage. L'esprit, l'eau et le sang, et les trois sont d'accord.
Sasa Swahili inasema vizuri. Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni.
Ndiyo.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni mumoja.
Njo pa 9 hapa, oui.
Na watatu hawa ndio pa 9. Soma basi français na Swahili inaweza kuachana.
Inasema, si nous avons le témoignage des hommes, le témoignage de Dieu est plus grand. Car le témoignage de Dieu consiste en ce qu'il a rendu témoignage à son Fils. Donc, c'est lui qui croit au Fils de Dieu.
Inasema pa 9 pa 7 Mswahili. Inasema mbinguni kuna washuhuda watatu.
Ndiyo.
Ili mbingu ikue Mungu akuwe ifo pakue utatu. Panakuwa Baba, panakuwa Roho na panakuwa Mwana. Iko sawa vile mtu anaumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa nini? Sababu mtu, l'homme est à l'image de Dieu, c'est lorsque mtu yuko na vitu vitatu: mwili, roho na nafsi. Oro nafsi ndio neno na mwili tunaweza kusema mwili ndio ubaba. Neno la Mungu ile nafsi yake ndio mwana. Na roho hii tunapumua na ile roho ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kama hao watatu ni washuhuda mbinguni, Baba, Mwana na Roho, ina maana kusema kwamba hao watatu, neno ndio Yesu, Baba ndio kiungu kyake, na Roho Mtakatifu ndio pumzi yake ya uhai. Sasa kama unataka kukatala ke Yesu si Mungu, manake haiko sehemu ya Mungu, manake inamaanisha kusema ke Yesu hayuko mbinguni. Akiwa mbinguni, juu mbinguni hakuna mwanadamu mwenyewe yuko juu. Muhammad yuko mkaburi mpaka sasa. Hajakuwa mbinguni. Hata shehe akikufa yuko Muislamu. Qur'ani yo pekee kusema kwamba wakifa Waislamu wao ni kwenda tayari ni chini kujana mo. Acha nimalizie nimpatie kitabu kia mwisho. Wakati Thomas alimuona Yesu akifufuka, akasema namuona Mungu wangu, akamuita Yesu Mungu wake. Tunanipata? Mimi tukienda mu Tite ile nitoka kuleta Hébreux chapitre 1 verset 8 inasema, mais il dit au Fils, ton trône, ô Dieu, est éternel. Mungu yeye peke ndio anasema, Mungu anasema, anamwambia mtoto wake sasa mtoto. Eko anamwambia Yesu asema, oh Dieu, Mungu yeye peke anasema, oh Dieu, Mungu anamuita Yesu Mungu.
Hébreux
chapitre 1 verset 8. Colossiens chapitre 3 verset 9 inasema hivi. Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Make mwa Yesu munakaa kwa utele bumungu bote. Kwa hiyo kuhusu habari mambo ya majina, Biblia inasema mu Philippiens chapitre 2 asema Yesu alipewa jina yekwa juu ya majina yote, na ni kwa jina la Yesu kila goti linapigwa mbinguni na duniani. Seke na Mungu mwenyewe akisikia jina la Yesu, na Allah akisikia jina la Yesu, ifo magoti ifanyeje? Ipigwe, kwa sababu yeye ndiye na jina juu ya majina yote. Kwa hiyo Baba na Neno aliye Mwana na Roho Mtakatifu ndio batatu banafaa Mungu huyu.
Asante,
kumbe Yesu ni Mungu.
Akiwa mwana wa Mungu.
Munasikia, Munasikia sasa. Bana tusianle kula 5 minutes yetu inabakia kidogo sana, tubakia à peu près na 5 minutes. Asa baba, unasemaje?
Kwa
Papa nakujibu, nasema akuprouve. Jana nakuprouve na miandiko hapa, nasoma na mimi nikusomea.
Mimi sijapata hata andiko moja, lakini andiko yenyewe nasikitika kwa kuona mchungaji kama yeye anaitoa, inaniletea aibu. Ni Esaïe 9:6, inanipa aibu, iko mbali na Jésus.
Ule mwenyewe anasema mwezaini.
Njoo nikupe naye sasa.
Ule balisema mwezaini.
Eh, ndiyo nikupe naye na leo atoke na masomo. Nikwambia mimi nasema jua elimu.
Umulete, no, umulete mwalimu.
Andiko yake nasema hivi kule Esaïe tumepewa mtoto mwanaume. Ingelikuwa ni Jésus, tutapewa juu ni prophétie. Tumepewa maana yake alishatokea. Yesu na Isaya bakonana. Tunapewa mtoto mwanaume. Kwanza nani anatupatisha huyo mtoto? Kama yeye ni Mungu na alishakuwa présent. Tutapewa, ingelikuwa ni Jésus. Prophétie ya Jésus iko ku 7:14 Esaïe. Njoo yenyewe anasema Mariamu atachukua mimba. Sasa huyo anayezalika pale si Jésus. Ile sifa mnasema Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Mimi nitakupa maandiko mengi yenyewe Yesu anakuambia sikia kuleta amani duniani. Nikia kufitinisha baba na mama yake, vyote vipo. Ile huyo sio Jésus. Akitaka kujua asome ile ile Esaïe yake 3:8 ndio atajua aliyezalika pale. Anaitwa Maher-shalal-hash-baz. Sifa ine sawa na ile ilivyotaa pale.
Alafu ule Ule alisema namiachia salama kama dunia itoi ni nani?
iko tofauti.
Amani.
Sasa wewe ukajiuliza mimi wakati mimi nakuwa nakwambia vile usema sio Jésus, itakuwa ajabu. Hii andiko pastor ukitoa hata kwa wachungaji wenzako watastuka.
Unasema Isaïe combien?
Somea witi nani 3:8.
Isaïe 3:8.
Ndio mpate mwali zalika pale. Tena ni nabii mke ndio alikichukua hiyo mimba, akazaa mtoto Maher-shalal-hash-baz. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Leta kule. Hiyo inakuwa ni sifa ya mtoto.
Usome ilete Na ile sifa iko kubale batoto batatu. Soma ikuwepo pale pale.
Soma.
Esaïe.
Sio kwa maana Kiebrania nakiongea.
Unasema Isaïe combien?
3.
3:8.
3:8. Jérusalem chancelle et Juda s'écroule. Oui, parce que leurs paroles et leurs œuvres sont contre l'Éternel, bravant le regard de sa majesté. L'aspect de leur visage témoigne contre eux, et comme Sodome, ils publient leurs crimes sans dissimuler. Malheur à eux, âme, car ils... Est-ce que njo?
Ah, ndiyo sifa hii. Wewe usisome haraka haraka juu ya kupita. Nataka kukupa ni elimu, wewe soma kwa Kiswahili.
À leur âme, car ils se préparent de maux. Dites au juste prospérer.
Ndio nasikia Mael, Shalal, Ash, Bas. Sifa ya ule mtoto anayezalika pale. Juu kwa sababu yule aliyezalika kwa Isaya si Jésus. Jésus hakuzalika kipindi cha Isaya. Jésus anazalika huku kwenye profesia yangu kutokea ku 1:20 Matthieu ndio kwa kuzalika. Ile iko rapport mbali sana na Jésus. Tunakwenda mwa habari nyingine ya mwisho nakia kuzungumza hapa, ile inanishangazisha sana kwa pasta, nilikuwa naandika maandiko yake. Anasema tena kusema kwamba kwenye Jean 10:30 kisha akachanga na ile andiko mwa Jean 10:30 akaichanga kwa maandiko mawili ku Jean 14:6 8 kushuka. Mimi na Baba ni kitu kimoja, ukimwona Baba ananiona mimi. Mimi nitashangaa unamkorojea na Yesu. Jésus mwenyewe ukienda kitabu cha Jean 5:37 naye soma sikie Jean 5:37.
Mara moja tunaenda na kuisha.
Ndio dakika zangu najua utaninyima tu.
Minute yetu inaisha. Sitakuima hata kuniambia vile.
Endelesha sasa.
Yo mimi nitakusomea. Jean 5:37.
Umsikie Jésus mwenyewe.
Okay, tunasoma.
Naye Baba aliyenituma.
Il dit, et le Père qui m'a envoyé a rendu lui-même témoignage de moi.
Baba mwenyewe aliyenituma mimi, Amenishuhudia mimi Yesu.
Vous n'avez jamais entendu sa voix.
Sauti hakuna mtu yote ashabatika kumuona.
Vous n'avez point vu sa face.
Wala sauti, maana hakuna mtu ashawahi kusikia sauti yake wala kumuona.
Et sa parole demeure point en vous.
Simama sasa. Naye Baba aliyenituma mimi amenishuhudia. Sauti yake hakuna yeyote aliyewahi kusikia muda huo.
Yeye parce le papa alisema.
Unipate vizuri? Hakuna mtu alishawahi kumuona wala sauti yake hakuna alishawahi kuisikia. Sasa wewe sasa ukimuona Yesu unamuona Mungu utashangaa. Sawa, kama tukimuona Yesu tunamuona Mungu. Yeye mwenyewe si ndio Mungu? Sawa na imani ya pasta anavyozungumza. Mimi sikatai. Lakini ukisoma Luc 22:43 alipofika kule kumlima anapiga goti kule akamwambia Baba, ingelikuwa kheri kikombe kinipitie mbali. Alimuomba Baba gani? Na yeye ndio Mungu.
Aksanti, aksanti, tunasimamia hapa.
Tokea umjibu.
En tout cas, tunasimamia hapa njuu ya leo, miniti yetu inaisha. Mpaka vile tulisema, tutasema mutafuteko tu besoin na basponsor bantu wa kusponsoriser hii émission. Leo milisema leo tutakuwa deuxième partie na muprépare miandiko mutuandikie. S'il vous plaît, ne nous appelez pas. Mutuandikie, tutabeba ma question yenu tunaenregistre. Tuku media mo ikunetre. Hatuna ngambo hata moya. Na ma émission prochaine, dimanche prochain, tukunarudia na she na papa njo kushimamia pa hii émission. D'ailleurs, panaweza kuwa na surprise.
Tutakuja kumuonesha vile Yesu aliumba na sifa zote za Mungu.
Panaweza kuwa na surprise. Ah, papa, unasema je?
Mimi nitakuya juma kesho kumuonesha gisi Yesu ni Mungu na eko na sifa zote za Mungu Muislamu kumfuata. Maana kama Muislamu asifati Yesu aingie mbinguni.
Merci.
Wote ni jehanamu kabisa.
Sauti ya mwisho.
Mi nashukuru sana kwa kuwa leo pasta akuwa na andiko yenyewe Yesu anasema mimi Yesu niko Mungu. Juma kesho ndio ataleta.
Alimekwisha kukupa hapa.
Mimi abarikiwe. Ila akileta mimi nampa andiko 100 yenyewe Yesu anasema mimi Yesu sina Mungu.
Waislamu wako
Wow. Merci, merci beaucoup. Merci kwa mweba le moto bonetufata. Merci à l'équipe technique. C'est la programmation de Monsieur Jules Lubemba. Merci à tout le monde. Nous vous aimons beaucoup. Shalom chez vous. Bye.